Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana mpenzi mtazamaji. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, ni mwalimu wa neno la Mungu, na tunakuwa tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia mambo kadha wa kadha yanayotusumbua, hasa maswali ambayo yanakuwepo. Ndio maana tunakuwa tuko hapa. Kwa hiyo ninakushukuru kwanza kwa kuendelea kufuatilia. Yes, lakini kuna ndugu yetu mmoja ambaye ameuliza swali lake na swali lake ni zuri kweli kweli. Ndugu yetu huyu kutokea hapa YouTube anaitwa Amani Mbaga. Amani Mbaga ameuliza maswali mawili katika komenti yake, lakini mimi naomba nitaanza na moja leo, alafu lingine nitalijibu kipindi kijacho. Alisema, Shalom mtumishi Isaya, naomba kuuliza, je, Adamu alikuwa na mke kabla ya Eva? Ili nitakuja kulijibu vizuri kabisa, lakini kifupi ni kuwa kweli alikuwepo kabla ya Eva, kulikuwa na mke mwingine, lakini nitakuja kulijibu kwa undani zaidi. Sasa la pili akasema, na je, kuna tofauti gani kati ya nabii na mtume? Naomba utueleweshe haya. Na kushukuru sana ndugu yangu Amani Mbaga kwa swali lako ambalo ni swali zuri kabisa. Kwa hiyo na mimi naomba nianze hapa kwanza kulijibu. Kwanza naomba tuweze kuelewa kitu kimoja, kwa sababu kuna watu kulingana na misimamo ya madhehebu yao hawaamini kama kuna mitume, hawaamini kama kuna manabii. Lakini Biblia iko wazi kabisa. Biblia iko wazi kabisa kuhusiana na mitume na manabii, tena Agano Jipya, sio Agano la Kale. Kwa sababu ingekuwa ni Agano la Kale ni rahisi kusema kuwa hayo ni mambo ya Agano la Kale yalishapita. Lakini hapa ninaongelea Agano Jipya linaloongea kuhusiana na mitume na manabii. Naomba nianze na kitabu hiki cha Waefeso 2:20, anasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Hiyo ni Waefeso 2:20. Lakini Waefeso 3:5 anasema siri hii wa kufunuliwa wanadamu wengine katika vizazi vingine, isipokuwa mitume wake na manabii wake watakatifu katika roho kwenye zama hizi. Hili ni Agano Jipya, ukumbuke. Lakini kuna kitabu hicho hicho cha Waefeso 4:11 inasema naye alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na waalimu kwa lengo la kujenga mwili wa Kristo hata kazi ya huduma itendeke. Manake hapa tuna mitume na manabii. Lakini kitabu cha Luka 11:49 Yesu Kristo anasema, tazama hekima ya Mungu ilisema nitatuma kwao manabii na mitume, nao watawaua baadhi yao na kuwafukuzia mbali. Manake hii ni nini? Ni kitabu nakuambia ni Agano Jipya. Lakini Wakorinto wa kwanza 12:28 inasema Mungu ameweka katika kanisa wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu waalimu, kisha karama za kuponya na miujiza na mambo kadha wa kadha. Lakini ukirudi nyuma kwenye kitabu cha Mathayo 5:17 Yesu Kristo anasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati wala manabii, bali nimekuja kuitimiliza. Sasa haya maandiko yote niliyokutajia yanatupa ushahidi wa namna gani ambavyo mitume na manabii wapo katika kizazi au kwenye generation tunayoishi. Lakini pia vile vile ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 15:32 inasema tena Yuda na Sila kwa kuwa wao wenyewe ni manabii wakawahusia ndugu kwa maneno mengi wakiwathibitisha. Hayo yote mimi nimekutajia tuweze kuelewa, kwa sababu kuna mtu mwingine ukianza kuongea mitume na manabii unakuta dini yao inakataa. Kwa hiyo nikataka niweke huo utangulizi, alafu ndipo sasa tuje kuangalia ni nini tofauti kati ya mtume na nabii. Kwanza tofauti, niseme ni nini tofauti kati ya hizi huduma mbili, kati ya huduma ya kinabii na huduma ya kitume. Na je, lengo la huduma ya manabii na mitume kuwepo haswa ni nini hasa? Ni kitu gani hasa? Naomba hapa tuende sawa ndugu zanguni, ili tuweze kwenda vizuri zaidi. Na mimi sipendagi unafiki. Watumishi wa Mungu mitume wapo nitawataja. Watumishi wa Mungu manabii wapo nitawataja. Wachungaji wapo nitawataja. Waalimu wapo kwenye kizazi chetu nitawataja. Na wainjilisti pia wapo kwenye kizazi chetu hiki tunachoishi pia na wenyewe vile vile nitawataja pia. Kwa hiyo mimi sipendi kuwa mnafiki, kwa sababu unajua kuna mtu mmoja aliwahi kusema Biblia ni kitabu cha wafu. Nikamshangaa kweli, nikaambia wewe unawezaje kusema Biblia ni kitabu cha wafu?
Kumbe yeye alichokuwa anamaanisha character wote wa Biblia humu wanaosemekana kwenye Biblia wote walishakufa. Lakini tuna Mungu tu ambaye yuko hai na hivi na hivi. Nikapata ufunuo nikasema kwa hiyo ina maana sisi kazi yetu tukiacha kuamini watumishi wa Mungu walioko leo, tukakaa tu kuamini wale wa zamani ili hali wapo na sasa mpaka Mungu amewaita, tutakuwa tunafanya makosa makubwa sana. Tutakuwa tunafanya makosa na ni makosa makubwa sana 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 ndugu zanguni. Kwa hiyo ndo maana niko hapa sasa ili niweze kukuambia. Lakini kadiri tunavyoendelea, niliwahi kuona mchungaji mmoja alikuwa anasema Biblia inaposema kanisa limejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii, ina maana kuwa msingi waga unakuwa chini, kwa maana kuwa manabii na mitume walishakufa. Kwa hiyo kanisa limejengwa juu yake. Uwe na uhakika mchungaji akikwambia hivyo, uwe na uhakika kabisa kuwa kanisa hilo litakuwa limejengwa sio juu ya msingi wa mitume na manabii, bali limejengwa juu ya makaburi ya mitume na manabii. Sasa kukataa mitume na manabii wa Mungu ni kuruhusu manabii na mitume wa uongo walivamie kanisa. Ndiyo maana yake. Kukataa mitume na manabii wa kweli wa Mungu ni sawa na kuruhusu mitume na manabii wa uongo walivamie kanisa, ambao kazi yao itakuwa ni kuharibu. Ndio kazi yao itakuwa hiyo. Kwa hiyo naomba nianze hapa. Kwanza, tofauti ya kwanza kati ya mtume na nabii, kwanza inaanzia kwenye majina. Majina yao. Majina yao inaanziaje? Inaanzia hivi. Mtume maana yake ni kwa Kiingereza ni apostle kwa Kiingereza. Lakini ukienda kwenye lugha ya Kiyunani ni apostolos. Apostolos maana yake ni aliyetumwa. Na ndio maana yake. Yaani apostle maana yake ni aliyetumwa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana 1:6 inasema palikuwa na mtu aliyetumwa kutoka kwa Mungu, jina lake akiitwa Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Lakini ukija neno nabii, nabii maana yake ni neno linalotokana, Kiingereza ni prophet, lakini linatokana na neno la Kiyunani ambalo neno la Kiyunani linatamkwa prophetisi. Ndivyo sio prophetess. Prophetess ni nabii mke kwa Kiingereza, lakini naongelea kwenye lugha ya Kiyunani. Lugha ya Kiyunani inatamkwa prophetisi, ndivyo wanavyotamka hivyo. Kwa maana yake ni wakili. Kwa lugha ya Kiyunani nabii maana yake ni wakili au mjumbe aliyetumwa kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu. Ndio maana yake. Ndio maana hiyo ndio maana ya kwanza, kwa maana kuwa nabii ni neno linalotokana na lugha ya Kiingereza ni prophet, lakini prophet inatokana na lugha ya Kiyunani prophetisi, ambayo inamaanisha au itakuwa inamaanisha kuwa ni wakili. Na huyu wakili huyu advocate, ndio maana yake. Kwa hiyo ni maana ya kwanza imeanzia hapo. Lakini tofauti nyingine kati ya mtume na nabii ni kuwa mtume huwa anatengenezwa, lakini nabii huwa anazaliwa. Okay, namaanisha nini kusema nabii anazaliwa na mtume anatengenezwa? Mtume anaweza akawa ni mtu yeyote, hata alikuwa ni jambazi akaokoka, baada ya kuokoka akaendelea kwenye wokovu, alafu baada ya hapo Mungu akamuita kuwa mtume. Mfano wa Mtume Paulo. Mtume Paulo, ukumbuke, alikuwa ni muuaji, alikuwa anaua watu. Kimsingi unaweza kusema Mtume Paulo alikuwa ni jambazi, lakini ameokoka baada ya kukutana na Yesu akiwa anaitwa Sauli akawa amenini. Lakini kwa nabii wa Mungu wa kweli, hawa manabii huwa wanazaliwa, yani tangu tumboni. Ndio maana unakuta nabii Yeremia anaambiwa kabla hujatoka tumboni nalikujua, nalikutakasa, nimekuweka uwe nabii wa mataifa. Hiyo ni tofauti ya kwanza. Lakini tofauti nyingine, mtume huwa anapewa maagizo kutoka kwa nabii kwa ajili ya kutumwa alipokusudiwa. Mtume huwa anapewa maagizo kutoka kwa nabii aliyeko zamu kutokana na kile ambacho nabii amekikusudia mtume akakifanya. Mfano wake, Yesu alikuwa ni nabii mkuu, alafu hawa wakina Petro wanafunzi wake wale walikuwa ni mitume ambao alikuwa akiwatuma kwenda maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni tofauti nyingine tena. Tofauti nyingine, nabii anainuliwa miongoni mwa ndugu zake, wakati mtume anatumwa kwenye eneo husika na watu husika, yani specific people and specific group.
Wakati nabii yeye unabii wake unaathiri maeneo mbalimbali, iwe ni taifa, iwe ni watu ambao hata hawamjui Mungu. Yaani nabii kimsingi naweza kusema nabii ni wa watu wote, lakini mtume huwa yeye anatumwa kwa watu maalum. Yaani kama kulijenga kanisa, kama ni Wakristo, ndio maana yake anatumwa huko kwao. Kwa hiyo ni tofauti nyingine. Yesu Kristo alikuwa nabii, aliinuliwa miongoni mwa ndugu zake kama Kumbukumbu la Torati 18:18 inavyosema kuwa nitawainulia nabii miongoni mwa ndugu zenu. Lakini pia Yesu Kristo alikuwa mtume aliyetumwa kwa kondoo wa nyumba ya Israeli waliopotea. Kwa Yesu Kristo, ukumbuke huyu mwamba alikuwa na huduma zote tano ndani yake. Yesu Kristo alikuwa ni mtume, alikuwa ni nabii, alikuwa ni mwinjilisti, alikuwa ni mwalimu na alikuwa ni mchungaji. Ndio maana Biblia inasema kule mbinguni kikao kilikaa, Mungu akauliza ni mtume nani? Yesu akasema nitume mimi. Kumbuka mtume ni aliyetumwa. Alafu yeye mwenyewe Yesu anasema nabii hakosi heshima isipokuwa nyumbani kwao. Na sehemu nyingine akasema impasi nabii kufia nje ya Yerusalemu, lazima niende Yerusalemu. Kwa alikuwa ni nabii. Sehemu nyingine inasema Yesu akawa anahubiri, anazunguka huku mjini na vijijini akihubiri, manake ni mwinjilisti. Sehemu nyingine inasema Yesu mwenyewe anasema mimi ni mchungaji mwema na mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, maanake alikuwa ni mchungaji. Lakini sehemu nyingine Yesu Kristo Biblia inasema alikuwa akifundisha, maanake alikuwa ni mwalimu. Kwa huyu huduma zote tano zilikuwa ndani yake. Sasa mitume wanawaongoza na kuwahudumia watu waliookoka tu au kuwahubiri wapagani wasiomjua Mungu kumrudia Mungu. Lakini manabii wanashughulika na wote waliookoka na wapagani. Lakini huo sio mkazo mkubwa kwa nabii kama mtume kuwaongoza watu sala ya Bwana, bali ni kuwafundisha, kuwaonya, kuwaongoza au kuliongoza kanisa, lakini pia na kuongoza shughuli za nchi kwa nabii. Kwa hiyo nafikiri umeelewa hii point inayoongea tofauti nyingine kati ya mtume na nabii. Lakini manabii, nimesema manabii wanashughulika na wote waliookoka pamoja na wapagani, wakati mitume wao wanashughulika zaidi na kanisa au kushughulika na wapagani ambao wanatamani wawahubirie waje wawe ni watu wameokoka. Lakini mitume huwa wanaona mambo yajayo mbeleni kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu, lakini ni mambo ambayo yanahusiana na kanisa tu. Hawaoni mambo yanayokuja mbeleni ambayo ni nje ya masuala ya kanisa. Hawa ni mitume. Lakini nabii huwa anaona jambo linalokuja kwa kanisa na kwa nchi pamoja na kwa ulimwengu kwa ujumla. Kwa manabii huwa wanaona matukio yanayokuja mbeleni ambayo hayahusiani hata na kanisa wakati mwingine. Manabii wa Mungu hawa. Mitume huwa wanawaalika watu kuingia katika wokovu, lakini manabii huwa wanatangaza kwa taifa au mataifa kugeuka na kuacha njia mbaya taifa linayoiendea. Nafikiri unanielewa vizuri. Yaani wao mitume huwa wanawaalika watu waingie katika wokovu, wakati manabii huwa wanatangaza kwa taifa zima kuwa lifuate njia ya Mungu. Haijalishi ni mtu kama mtu au bali ni ofisi ya kinabii, lakini nani yupo wakati huo? Na hiyo ndio mamlaka kuu ya nini? Ya kinabii. Kwa mtu mmoja anaweza akawa na ofisi zote mbili, ya kitume pamoja na ya kinabii, kama Yesu Kristo alivyokuwa ni mtume, lakini pia alikuwa ni nabii na hizi huduma zingine ambazo zilikuwa ndani yake. Tofauti nyingine, mkazo wa mitume ni ubaba kwa wale waliowazaa katika Kristo Yesu. Mkazo wa mitume ni ubaba kwa wale waliowazaa katika Kristo Yesu. Lakini mkazo wa manabii ni mambo ya kiroho ya kimungu na mapenzi ya Mungu kwa watu wote, pasina kujali huyu ni mtoto wake kiroho au sio mtoto wake kiroho. Tofauti nyingine, mitume si zaidi ya manabii, ila manabii ndio wanaoachilia mitume waende wakafanye kazi. Kibiblia kabisa, biblically kabisa kabisa. Tofauti nyingine, mitume wanashughulika na serikali ya kanisa tu, wakati manabii wanashughulika na maeneo yote katika kanisa, lakini pia serikali za dunia kisiasa na kijeshi. Mfano mzuri ndani ya Biblia alikuwa ni nabii Eliya. Iko hivyo. Tofauti nyingine, wote manabii na mitume wanakabiliana sana na kukataza mafundisho ya uongo na kuuleta ukweli wa neno la Mungu, wote kwa pamoja. Lakini tofauti sasa, kuna tofauti kati ya manabii wadogo na manabii wakubwa, na ni hii hapa, ni kwamba manabii wadogo wanaona matukio yanayokuja ndani ya taifa tu, wakati manabii wakuu wanaona matukio ya mbeleni ya mataifa mengine na dunia kwa ujumla. Naomba nikusomee Yeremia hapa 1:10 inatuelezea job description kwa manabii wa Mungu, hasa nabii anapokuwepo nabii mkuu.
Na ndio hapa sasa watu wataanza, oho, wewe umeanza kupotoka, wewe unaongea nabii mkuu kwenye Biblia imeandikwa wapi nabii mkuu? Nitakuonyesha tu, maana Biblia ina kila kitu na kila kitu kimejitosheleza. Ukisoma kitabu cha Yeremia 1:10 nasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kwa majukumu ya nabii wa Mungu ambaye ni nabii mkuu, kwanza, jukumu la kwanza ni kung'oa, la pili kubomoa, la tatu kuharibu, la nne kuangamiza, la tano kujenga, la sita na kupanda. Kwa sasa naomba nikiwa namalizia, nimesema nitakutajia, mimi sio mnafiki, nitakutajia manabii wa Mungu walioko, nitakutajia mitume walioko, nitakutajia walimu walioko, wachungaji walioko na wainjilisti walioko. Nikianza na mitume. Mitume wote, mfano kwa hapa kwetu tu hapa Tanzania, hauwezi ukawataja mitume wote pasina kumtaja Chief Apostle Dr. Dunstan Haule Maboya. Hauwezi ukawataja. Ndio huyu sasa amekuwa ni baba wa mitume Tanzania, kwa sababu pasina yeye hakukuwa na huduma ya kitume. Yeye ndo amezaa mitume wote. Chief Apostle Dr. Dunstan Haule Maboya. Lakini ukija upande wa manabii, hauwezi ukaacha kutaja manabii kama haukumtaja nabii mkuu hapa Tanzania, Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Yaani katika manabii, yani unaona hao manabii wote unaowaona hawa, yani hauwezi ukaacha kumtaja. Huyu ndio baba wa manabii Tanzania, huwezi ukaacha kumtaja. Leo hii ukiona kuna walimu na walimu wako wanafundisha, hauwezi kamwe, labda uwe ni mnafiki. Na mnafiki kijana, ukiwa kijana mnafiki, ukizeeka lazima utakuwa ni mchawi. Huwezi ukaacha kumtaja Mwalimu Christopher Mwakasege. Ndio maana nimekuambia mimi hizi huduma zote hapa hapa nitataja tu. Umeona, hapa hapa tu mimi nitataja. Lakini ukienda kwa upande wa uinjilisti kwa sasa hivi labda wako wengine, lakini mimi nilikuwa namfahamu zaidi mzee wetu Moses Kulola, alikuwa ni mwinjilisti mkubwa sana sana, na yeye ulikuwa uwezo ukaacha kumtaja kwa sababu ni mwili wa Kristo. Lakini pia na wachungaji wako wengi na maaskofu wako wengi, watumishi wa Mungu wanafanya kazi kubwa sana na kwa namna hiyo. Kwa hiyo hii sasa ndio maana yake. Lakini pia ukienda duniani wapo pia manabii wa Mungu, wapo pia mitume wa Mungu, iwe ni Marekani, iwe ni Nigeria, iwe ni Zimbabwe, iwe ni Afrika Kusini, wapo watumishi wa Mungu, wapo wengi tu kwa majina wao unavyowafahamu. Na mwingine ni alikuwa TB Joshua, na basi alishatangulia mbele za haki za Mungu. Lakini kuna wengine pia, kuna Emmanuel Makandiwa yuko pale Zimbabwe. Kuna wengi, ni wengi hatuwezi kuwamaliza, lakini ndio maana nikakwambia kwa kizazi chetu hiki wako watumishi wa Mungu wengi, hata hapa hapa Tanzania wako watumishi wa Mungu wengi sana sana. Kwa hiyo hiyo ndio nilikuwa najibu hii tofauti ni nini, tofauti gani kati ya mtume na nabii, ndio tofauti yenyewe. Kwa hiyo nafikiri nimeweza kulijibu swali la ndugu yetu Amani Mbaga aliloliuliza. Alafu ili la Adamu alikuwa na mke mwingine kabla ya Hawa, nitakuja nilielezee vizuri zaidi kwenye kipindi kijacho. Nitaka leo ni dili na hili tu kwanza la mitume na manabii. Mwenyezi Mungu akubariki sana mpenzi mtazamaji. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia. Amina.